Taarifa kwa umma kuhusu uamuzi wa rufaa za wagombea udiwani. Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kikao chake cha leo tarehe 6 Disemba 2022 imepitia, imechambua na kuzingatia uamuzi wa rufaa tatu za wagombea udiwani zilizowasilishwa kwa tume. Rufaa hizo zimewasilishwa kufuatia baadhi ya wagombea udiwani kutoridhika na maamuzi ya wasimamizi wa uchaguzi kufuatia mapingamizi yaliyowekwa katika zoezi la uteuzi uliofanyika tarehe 30 Novemba 2022 katika kata 12 za Tanzania Bara. Katika kikao hicho, tume imezingatia, kuchambua na kuzifanyia uamuzi jumla ya rufaa tatu za wagombea udiwani na kutoa maamuzi yafuatayo. Tume imekubali rufaa ya ndugu Joseph Yunja Machia kupitia ACT Wazalendo na kumrejesha katika orodha ya wagombea wa udiwani katika kata ya Mwamaliri, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. 2. Tume imekubali rufaa ya ndugu Vitali Matias Maembe kupitia ACT Wazalendo na kumrejesha katika orodha ya wagombea wa udiwani katika kata ya Dunda, halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. 3. Tume imekubali rufaa ya ndugu Samuel Azaria Mnyela kupitia NCCR Mageuzi na kumrejesha katika orodha ya wagombea wa udiwani katika kata ya Majohe, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tume imefikia maamuzi hayo kwa kuzingatia kifungu cha 44 kifungu kidogo cha 5 cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa sura ya 292 kikisomwa pamoja na kanuni ya 29 kanuni ndogo ya kwanza na ya pili na kanuni ya 30 kanuni ndogo ya 4 za kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa madiwani za mwaka 2020, ambavyo vifungu hivyo vinatoa fursa kwa wagombea udiwani kukata rufaa wanapokuwa hawajaridhika na uamuzi wa wasimamizi wa uchaguzi kutokana na pingamizi zilizowasilishwa, na vinaipa tume mamlaka ya kukubali au kutengua uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi. Tume inatumia nafasi hii kuwapongeza wagombea na vyama vyao vya siasa ambao wametumia haki yao ya msingi, walifuata utaratibu wa kisheria katika kudai haki zao hizo, kuhakikisha wanazitimiza malengo yao ya kushiriki katika uchaguzi huu mdogo ili kupata ridhaa ya wananchi na kuwa viongozi katika kata husika. Aidha, tume inaendelea kuwakumbusha wadau wote wa uchaguzi nchini kuzingatia na kufuata njia sahihi zilizowekwa kisheria ili kutatua changamoto zozote zinazojitokeza katika kipindi hiki cha kampeni kuelekea uchaguzi mdogo, ikiwemo kufuata maadili ya uchaguzi ambayo vyama vyote vya siasa viliridhia kuyafuata wakati wa uchaguzi. Kwa upande mwingine, tume pia inawakumbusha wasimamizi na watendaji wote wa uchaguzi katika maeneo husika kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na maelekezo ya tume katika kuendesha na kusimamia uchaguzi huu. Uchaguzi huu mdogo wa udiwani unafanyika katika kata 7 ambazo ni Majohe, jiji la Dar es Salaam, Mdumbwe, Tandahimba DC, mkoa wa Mtwara, Njombe mjini, huko Njombe TC, mkoa wa Njombe, Dunda Bagamoyo DC, mkoa wa Pwani, Mwamalili Shinyanga Manispaa, mkoa wa Shinyanga, Mnyanjani Tanga, mkoa wa Tanga na Vibaoni Handeni DC, mkoa wa Tanga. Uchaguzi huo utafanyika sambamba na uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Amani, wilaya ya Mjini Zanzibar, siku ya Jumamosi tarehe 17 Disemba 2022. Upigaji kura utafanyika katika vituo vilivyotumika wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Vituo vitafunguliwa saa 1 kamili asubuhi na kufungwa saa 10 kamili jioni. Tume inatoa rai tena kwa wananchi wote wa maeneo hayo kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura. Asanteni kwa kunisikiliza.